Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia madhabahu haya, na leo ningependa tuzungumze jambo hili, ni la msingi na ni jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya maisha ya wokovu na kutembea na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Leo nataka ujue mambo haya ambayo huenda yamekuwa ni chanzo cha kuvunja moyo kiroho. Ukiyajua hautoweza kuhangaika. Cha kwanza ni kuwabeba wanadamu kuliko Mungu. Mamilioni ya watu wengi tunatafuta misaada kwa wanadamu. Mamilioni ya watu leo tumewashikilia wanadamu ambao huenda wamekuwa ni matatizo makubwa kwenye maisha yetu. Lakini pia wanadamu wengi leo maumivu tunayopitia ni kwa sababu tulikuwa karibu na watu ambao wamekuwa ni watu wa kwanza kutukatisha tamaa, kutuchosha, kutufanya tuwe watu wasio na amani, kututesa, lakini pia kujifanya wana haki kwenye maisha yetu, na mwisho wa mwisho wanatengeneza maumivu. Kumbuka duniani hapa lazima ujue kitu hiki. Chochote ambacho kinakupeleka kwenye mafanikio yako kina vita. Unapoona una kitu lakini kile kitu ulichonacho ina maana kina vita kubwa sana, na watu wanataka kile kitu wakiharibu, basi kile kitu usikiache. Maumivu tunayopitia wengi tumesababishiwa na watu. Kuna aidha ni watu muhimu kwenye maisha yetu, labda ni watumishi wa Mungu waliwahi kututabiria vitu ambavyo leo vinatesa maisha yetu, au waliwahi kutuambia maneno ambayo leo kimekuwa ni chanzo cha maumivu na mateso yetu. Lakini huenda ni watu wa karibu, ni mama yako, baba yako, ndugu yako, aliwahi kukwambia maneno ambayo hayajawahi kukujenga hata kidogo. Ukiwa na watu kwenye maisha hawaamini uwezo wako, wanaamini kama wewe huna chochote, ila wao ndo wamebarikiwa au wao ndo wana neema, hao si watu sahihi wa kuweka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kila mwanadamu alinyweshwa roho mmoja, bila kujali ni mtumwa si mtumwa, lakini wote tunaishi ndani ya mwili mmoja ambaye ni Kristo. Na mtu yeyote akitokea haoni ubora ndani yako, wengi huwa tunaona kama watu wanatuona vyema kuliko sisi tunavyojiona. Kwa hiyo tunawasikiliza na tunaamini maneno yao na tunajiona hatufai, na mwisho wa mwisho tunaoperate chini ya viwango, na mwisho wa mwisho ule utukufu ule Mungu aliyotupa kwenye maisha yetu hauonekani mbele za watu. Na wakati ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo leo nataka nikutoe wasiwasi, hata kama ni bosi wako, hata kama ni rafiki yako vipi, hata kama ni ndugu yako, yeyote asiyeamini katika nguvu kwamba wewe unaweza, huyo mtu ni adui kuliko mchawi yeyote duniani. Kwa sababu bora mchawi anafanya kwa siri bila kuona, lakini yule anakuua kwa upanga huku unamwona. Usiruhusu maneno ya watu, usiruhusu judgment za watu. Labda kama wanakukosoa kitu ambacho unakijua kabisa hiki nimefanya si sawa, kwa sababu maandiko yanasema ashupazae shingo asipate maonyo, shingo litavunjika. Lakini kama ni kitu unaambiwa na kile kitu unachoambiwa ina maana ni kitu ambacho ni kukukatisha tamaa, aidha kwa sababu unapitia magumu, aidha kwa sababu unapitia changamoto, na wewe kwa sababu unapitia changamoto, yeye apitie changamoto, basi anakuona wewe ni kama una mikosi. Hapana, tunaweza tupitie changamoto, lakini bado Mungu anatupenda. Tunaweza tupitie magumu, lakini kumbe Mungu anatupitia kwenye jaribu ili baadaye tupate thawabu. Soma Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 4. Maisha ya mwanadamu yeyote hapa duniani lazima aelewe jambo hili kwamba tusiruhusu maneno ya watu. Kumbuka kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndio watakaokula matunda yao tu, ndio watakula matunda yao.
Kitabu cha Mithali 18:20-21. Kwa hiyo jichunguze, unanena maneno gani juu ya maisha yako, unatabiri nini juu ya maisha yako, unatabiri nini juu ya watoto wako. Wengi tunaongozwa na hofu kwa sababu unapitia jaribu, changamoto, tatizo. Basi tunakuwa ni watu ambao tunakuwa na pressure, tunakuwa na wasiwasi, nakufa, sijui magonjwa, mateso, mimi sijui itakuwaje. Hapana, usifanye hivyo. Au hofu, mashaka. Mwisho wa mwisho kinachomuua mwanadamu sio lile tatizo au maneno ya watu au shetani. Kinachokuja kumuua mwanadamu ni ile stress. Ile stress inazalisha sumu ndani yake, baadaye magonjwa ya moyo, baadaye wasiwasi unaleta msongo, matatizo, pressure. Mwisho wa mwisho yule mtu anaugua magonjwa na anakufa. Si kusema shetani amemuua, ila yeye mwenyewe kwa hofu yake. Adui mkubwa wa maisha yetu ni mawazo yetu mabaya, au siku zote kwenye maisha yetu ni maisha yetu ya kimwili ya dhambi. Sasa basi, leo nataka nikupe akili, nikwambie hivi, maneno yote uliowahi kunenewa na mwanadamu yeyote hayana nguvu ya kukuharibu kama ukijua wewe ni mwana wa Mungu na unatembea na Mungu vizuri, lakini unageuza na unakuwa unabatilisha maneno yote ya kutamkwa. Ndio maana kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10 kinasema, watafanya shauri lakini halitathibitika, watanena maneno lakini hayatasimama, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Lakini pia kitu kingine ambacho ni lazima ukielewe, ukijue, ukifahamu na utembee nacho na ukipende ili kiweze kukusaidia ni ile amri uliopewa na Mungu unayotakiwa kuitumia kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Luka 10:19 kinasemaje? Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna adui atakayewaweza. Kwa hiyo lazima ujue hayo mamlaka unayo, na lazima utembee na hayo mamlaka na bila hofu wala mashaka. Lakini pia kuna jambo la msingi lazima ulijue na ulifahamu. Jambo hili ni kutoka kwenye kitabu cha Yeremia 1:10 kinachosema, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili ung'oe, ubomoe, uharibu, uangamize, ili upate kujenga na kupanda. Unaposimamia maneno, unapoyaamini maneno ya kwako ambayo ni ya ushindi na ya kwenye Biblia ambayo ni ya ushindi, utashinda. Unajiona nani? Kuanzia leo anza kusema, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliye ndani ya roho yangu, mwili wangu na nafsi yangu ni mkubwa kuliko aliye duniani. Aliye ndani yangu ina maana ni mkubwa kuliko ugonjwa ulio ndani yangu, hofu, mashaka, wasiwasi. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko matatizo na vikwazo vyote vinavyoshambulia huduma yangu, maisha yangu na hatima yangu. Kwa unakuwa unakiri, ukiri unatengeneza umbo la kitu. Watu hawajui uchawi ni maneno na ushindi ni maneno. Kumbuka Mungu alipokuwa anaiumba dunia hakutumia kitu chochote nje ya maneno. Alisema na tumuumbe mtu, ikawa. Sema na iwe nuru, ikawa. Akafanya hivi, ikawa. Kwa hiyo maneno yako yana nguvu kuliko maneno ya mtu yoyote. Usikubali maneno ya adui kukuharibu na wakati wewe una maneno ya kubatilisha. Usikubali maneno ya adui kumharibu na kumloga mtoto wako na wakati wewe una maneno ya kugeuza hayo maneno. Kumbuka tunamhitaji Mungu. Tunapokuwa na Mungu, ya maana yale maneno yanakuwa na uvuvio. Sasa kwa nini maadui wanatushinda? Kwa sababu maneno yao yanapotamkwa, tukatamka maneno yetu, yanakuwa hayana mshiko wote, hayana nguvu nyuma. Wao wanayatamka wakiwa kwenye madhabahu zao za kichawi, wametoa sadaka, wamefungwa, wamefanyaje. Lakini sisi tunaweza tuyatamke maneno, labda kuyageuza maneno yao, lakini hatuko vizuri na Mungu. Ina maana hatuna nguvu ya Mungu. Kama hatuna nguvu ya Mungu, ina maana hatuwezi tukashinda, kwa sababu kinachoweza kutushindia ni ile nguvu ya Mungu iliyo nyuma yetu. Na ile nguvu ya Mungu inapatikana kwa kutembea vizuri na Roho Mtakatifu na kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Mamilioni ya watu, ndo maana unashangaa wanazunguka makanisani hapa na pale, wameomba maombi mengi, wamewekewa mikono mingi, wamefanyiwa kila kitu, lakini matokeo yao hakuna, kwa sababu wanaomba maneno Wanaongea au wanaomba, lakini maombi yao hayasikilizwi kwa sababu ni wenye dhambi. Maandiko yanasema hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele ya Mungu. Kwa hiyo yanaweza kukuongezea laana. Hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwa hiyo unachotakiwa kupambana nacho hapa duniani ni kuwa msafi na mtakatifu tu. Ukiwa msafi na mtakatifu, kila utakachokiomba kwa Baba ni password moja kwa moja, kwa sababu usafi na utakatifu ina maana unaenda na imani ya kumwamini yule aliye juu sana na kuanza kutembea naye. Maisha na safari yako unahitaji leo utoke kwenye usingizi, umjue aliye juu sana na uanze kutengeneza uhusiano. Kumbuka Mungu anahitaji uhusiano mzuri na mkubwa, na ndio maana akatupa akili kwamba yeye pekee ndo tunatakiwa tumpende kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zetu, lakini majirani yetu kama nafsi yetu. Sasa wengi tunawapenda majirani, ndugu zetu, waume zetu, wake zetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu. Alafu Mungu tunampenda tu kama kitu tu ambacho huenda kinataka kutupa kitu, alafu baadaye tunakipuuza. Mwanadamu asiyemheshimu Mungu, Mungu aweza akamheshimisha. Tunamheshimu Mungu ili tuweze kuheshimishwa. Tunamheshimu Mungu ili tupate utukufu wake. Tunamtukuza na kumwamini Mungu ili tuweze kutembea naye na nguvu zake Mungu, ili tuweze kushinda na zaidi ya kushinda. Leo nataka anza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Anza kujiona ni mtu ambaye utaweza kutembea katika mamlaka na utaweza kushinda. Ni kweli kuna wengi wamekudharau, wamekuona haufai, wametamka maneno, kila maneno mabaya wamekutamkia, lakini leo yabatilishe na yageuze na yaharibiwe kwa jina la Yesu. Tamka, simama, sema, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, nguvu zote za maneno, matamko yote na yakanyaga na yaangamiza. Lakini pia sema, watafanya shauri lakini halitathibitika, na watanena maneno lakini hayatosimama. Sema kila shauri walilolifanya, iwe ni kwenye vikao vyao vya kichawi, iwe ni kwenye vilinge, iwe ni kwenye matambiko yao, iwe ni sadaka zao, iwe ni madhabahuni, au wamenena maneno kwa shetani kwenye madhabahu, leo nayageuza, nayatangua, nayaharibu, nayavunja na kuyangamiza na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo anza kutengeneza maisha yako ya kutembea na silaha kinywani mwako. Kumbuka, kifo na uzima huko kiko mikononi mwako, kiko kwenye kinywa chako. Wengi tunamlaumu Mungu, wengi tunamkufuru Mungu, wengi leo tunahisi kama Mungu katuacha, lakini wewe una mamlaka ya kutamka na ikawa. Kumbuka muujiza unaohitaji, uponyaji unaohitaji, baraka unazozihitaji, lakini hazina yote unayo kinywani mwako. Tunamhitaji Mungu na tunahitaji kupata ufahamu wa neno, ili tusije tukawa tunapoteza haki zetu kwa sababu ya kukosa maarifa. Tukikosa maarifa tutaangamia tu. Ndio maana Hosea 4:6 maandiko yameweka wazi, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna vitu leo tunapitia vibaya, maisha magumu, changamoto, lakini tunashindwa kutumia kinywa chetu. Unaweza kutamka maneno ukasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani, lakini ukasema Mungu, mimi nina uhai ndani yangu, kwa hiyo hakuna magonjwa ndani yangu. Maana maandiko yanasema Mungu yu hai, Yesu Kristo ni hai, kwa hiyo na sisi tutakuwa hai ndani yake. Kwa hiyo tuna uhai na uzima. Sema nina uzima ndani yangu na hakuna ugonjwa, hakuna maumivu, hakuna hofu, hakuna mashaka kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe umenifanya hai, maisha yangu yamekuwa hai, hatima yangu imekuwa hai. Ninakushukuru Mungu kwa sababu naona uhai kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kwenye huduma. Nakushukuru Mungu kwa sababu naona uzima kwenye mifupa yangu, kwenye nyayo zangu, kwenye viwiko vyangu, kwenye nywele zangu, kwenye kichwa changu, kwenye macho yangu. Kwa hiyo tamka, unahitaji uzima wapi? Wengi tunasubiri Mungu ashushe nguvu kutoka juu, na wakati nguvu tunayo na ulimi tunao, kwa sababu Mungu huyo huyo anakaa ndani yetu, na huyo Mungu huyo huyo anasubiri silaha sisi tutumike kama silaha au kama vyombo. Na kutumika kama vyombo ni kunena alafu ili yeye atende, ni kutamka ili yeye afanikishe, ni kumtabiri ili iwe. Kumbuka siku moja wana wa Israeli wakiwa porini, walipokuwa jangwani wakaanza kulia. Musa akamlilia Mungu, oh Mungu, maji, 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 tunataka maji, watu wanataka kufa na kiu. Mungu akamwambia, wewe Musa, nenda uambie huu mwamba utoe maji.
Sasa mwamba ukatoa maji, japo Musa alikosea kwa sababu alikuwa na hasira, akaenda kuupiga mara mbili. Ndio maana Musa alikuja kufa, hakuiona Kanaani kwa sababu alimkufuru Mungu, na Haruni alikufa kabla ya kufika Kanaani. Walifika, walikufa mapema, Haruni akafa na Musa akaja akafa. Tena Musa alikufa akiwa miaka 20, akiwa bado mzima kabisa, lakini Mungu akasema nitakuua, akampeleka kwenye mlima wa Nebo, ndipo akamuua. Ndio maana baadaye tunakuja kuona kwenye Ufunuo, tunaona shetani kwenye kitabu cha Yuda tunaona shetani anagombania mwili wa Musa, lakini baadaye malaika Mikaeli anafika, lakini baadaye anamwambia na Yesu na Mungu akukemee. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Inachotufundisha ni kwamba kinywa chetu kina nguvu. Lakini pia mtu mwingine tunamwona Ezekiel. Ezekiel alipofika kwenye bonda lenye mifupa na mafuvu, sasa akaanza kusikitika, lakini Mungu akamwambia tabiri juu ya mifupa hii. Alipotabiri juu ya hiyo mifupa, hiyo mifupa ikaanza kuinuka na kutembea. Nataka nikwambie wewe una mamlaka kupita kawaida. Yesu alikuwa anaamuru upepo unazima kwenye bahari. Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye yeye sasa roho yake iko ndani yetu, huyo huyo alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Alikuwa unaweza kukuta anageuza maji kuwa divai. Huyo huyo mara atembee juu ya maji. Huyo huyo Bwana wetu Yesu Kristo, huyo huyo mara amfufue mfu. Kwa hiyo na huyo roho yule aliyekuwa anatenda kazi ndani yake ndo huyo huyo tunaye. Kwa na yeye mamlaka yale tunayo. Kwa hiyo tunahitaji utii na kujua na kufahamu na kuanza kufanya. Ndio maana Yesu siku moja akanifurahisha, akasema kwenye kitabu cha Mathayo 21:21 mpaka 22, akamwambia mkiamini na msione shaka mioyoni mwenu. Kinachomuua mwanadamu ni shaka, kama Petro alivyoanza kutembea juu ya maji, alipoona shaka akazama. Akasema mkiamini na msione shaka mioyoni mwenu, ukitamka lolote, akamwambiaje? Utaweza si kufanya hili la mtini kuambia ukauke tu, bali hata mlima unaweza kung'oa ukajitosa baharini. Lakini pia Yesu huyo huyo akasema kwenye kitabu chake cha Yohana 14:12, akatamka akasema hivi kwamba hakika nakwambia yeyote atakayeniamini hizi kazi nizifanyazo. Kumbuka Yesu alifanya mambo gani hapa duniani? Akasema na yeye atazifanya, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Anza kuamini unaweza kutembea juu ya maji. Anza kuamini unaweza kumfufua mfu. Anza kuamini unaweza kubadilisha maji kuwa divai. Anza kuamini unaweza kupaa na kuja kubeba na chariot of fire kama Elia alivyopaa. Unaweza kupaa kama Yesu alivyopaa. Unaweza kuenda na Mungu ukitembea naye vizuri. Anza kupambana kufanya mambo ya kushangaza dunia. Anza kufikiria hata kusimamisha jua kama Joshua alivyokuwa akipigana akasimamisha jua na mwezi, ukamtii akapigana vita akashinda, baadaye ndo mwezi na usiku ukaingia. Kwa hiyo karibu masaa 12 jua limesimama mpaka mwana wa Mungu ashinde. Lakini pia chunguza vizuri, ni miujiza mingapi ambayo ilifanyika na Musa, hadi mvua ya mawe kushuka, hadi maji kuwa damu, mambo mengi makubwa, kuita nzige. Lakini kwenye kizazi hichi ni nani anayethubutu kufanya hayo? Wengi zaidi tukipata neema ya utumishi tunakimbilia kuangalia matumbo yetu, tunakimbilia kuendesha magari ya kifahari, tunakimbilia kuanza kutabiri uongo ili tupate mafanikio. Lakini mafanikio ya mwili hayawezi yakalingana ya roho. Ukitembea na nguvu ya Mungu, kumbuka hivi vitu vyote vya duniani tutaviacha. Lakini ukitembea na nguvu ya Mungu na utukufu wa Mungu, ina maana utaanza kuona utukufu usio wa kawaida. Miujiza inawezekana. Tunaona watu wanazidishwa, mafuta yanaongezeka bila kukoma, pipa la ugali la unga linaongezeka bila kukoma. Wewe kwa nini leo una njaa, huna fedha?
Yesu mwenyewe anaiambia nenda ukavue samaki, alafu toa shekeli ukalipe kodi kwa ajili yangu na wewe. Lakini sasa hivi unaweza uwe unahitaji kodi na samaki wapo baharini, unashindwa kwenda ukachukua samaki ukatoa fedha ya kodi. Fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Rafiki yangu, ngoja nikukumbushe, soma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Lakini pia soma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Mungu anakuambiaje? Anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Wengi tunaongea maneno mabaya juu yetu, tunajitabiria mabaya, tunawahukumu wengine kwa mabaya. Hatuna kinywa cha baraka wala kinywa cha matamko wala kinywa cha unabii. Ndio maana wachawi na waganga wanatuharibu, kwa sababu wakitunenea mabaya tunajikuta sisi na wenyewe tunajinenea mabaya. Kwa hiyo tunajikuta tunapata mabaya. Lakini wakinena mabaya tukanena mema, mabaya yanaangamiaga mbele ya mazuri. Tunajuaga giza likiwepo, tukiwasha nuru, ina maana nuru itatawala. Lakini pia siku zote lazima ujue baraka huwa inafuta laana. Tunaona wana wa Israeli walikuwa wale 12 walikuwa wamelaaniwa baadhi, kwa mfano kama Reubeni na baadhi walikuwa wamelaaniwa na Yakobo, lakini Musa alikuja akawabariki kwa maneno na wakabarikiwa. Kumbuka wewe mwanadamu unaweza kutamka baraka na baraka zikakaa ndani yako. Sikubali mwanadamu yeyote kutamka maneno negative au ya laana kwako, na wakati wewe una kinywa cha kuyageuza. Kumbuka anapotamka na wewe tamka, wewe unayageuza, unayafuta, unayangamiza na unajitamkia baraka, na siku zote utamke baraka juu yako, na hakika utaona Mungu na mkono wake ukitenda. Wengi tunaweza tusubiri, oh, Mungu atashuka, atashuka, lakini usiponena hakuna kitakachotendeka. Kumbuka Mithali 16 mstari wa kwanza na wa 9 anakuambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini pia anakuambia mwanadamu anatengeza njia yake na Mungu anathibitisha hatua yake. Kwa hiyo tunapoanza kutamka tumetengeneza njia au tumefanya maandalio ya moyo, kwa Mungu anathibitisha kile kitu. Nawapenda. God bless you, be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.